Shirikisho la mpira wa kikapu nchini Paul Agali Otula amezikwa leo nyumbani kwake katika kaunti ya Homa Bay. Otula alifariki akiwa nyumbani kwake mwanzo wa mwezi huu kutokana na mshtuko wa moyo. Alishikilia kama mwenyekiti wa shirikisho la KGF tangu mwaka 2010, huku Wakenya wengi wakimsifia kwa kazi yake nzuri ambayo amekuwa akifanya katika uongozi wake.
Past 2 years, we have organized a lot of basketball tournaments, working closely with Otula as the chairman of KBF, and Orero here, and Angela and the entire basketball executive through my foundation, which I run, the Eliud Owalo Foundation. So I would say that in my life, this basketball fraternity is part and parcel of me through the leadership of Otula. And this is somebody whom you do not anticipate to die. It was a very, very difficult moment for me. I want to remember Otula because of his character traits. One, he's somebody who had a passion for results. Whenever he set his eyes on anything, he made sure he delivered. Yet, despite excellence in performance, he always remained humble, despite the feats he
Anasema siku zote jina njema hung'aa hata gizani.